Mungu atupatie kitu cha kwanza, Mungu anatakiwa aone utayari wetu. Je, tuko tayari kwenda kushuhudia? Je, tuko tayari kuwaambia watu habari za Yesu? Tuko tayari kuwaambia jinsi Yesu alivyobadilisha maisha yetu? Tuko tayari kuwaambia juu ya kazi ya Yesu Kristo pale msalabani, akawa ameondoa kila kitu na akasema imekwisha. Mungu anapoona mtu mwenye kiu ya namna hiyo, Mungu anapoona moyo wenye shauku ya namna hiyo, hatachelewa kukujaza. Haijalishi umefanya makosa gani. Tunapomwangalia yule mwanamke Msamaria aliyekutana na Yesu, tunaona Yesu alipoona kiu yake, japo alikuwa ni kahaba, Yesu anamwambia una wanaume wangapi? Watano, na huyu uliye naye umepora, ni mume wa mtu. Yesu tu akumwambia, na sasa hivi ulikuwa unataka na mimi uniingize, kwa sababu tayari alishamwambia sina mume. Ameulizwa na Yesu. Yesu akamwambia kamlete kwanza nani? Mume wako ndio nikupe haya maji. Kwa hiyo alitaka kumuingiza mkenge Yesu pia. Lakini safari alikutana na mwanaume wa wanaume, sio kama wale wanaume sita aliokuwa anawalagai. Unajua kuna wanawake wenye uwezo mpaka wengine wao wanajisifu. Kuna mwanamke alikuwa anajisifu, anasema mimi nikimtaka mwanaume yeyote nampata. Wewe hujakutana tu na mwanaume Yesu, ndio sababu unasema hivyo. Na hujakutana tu na wanaume wenye Yesu, ndio unasema hivyo. Kwa hiyo tunaona yule mwanamke Msamaria jinsi alivyokuwa wazi baada ya neno la Mungu, akakiri akasema, sasa nimegundua siongei na mtu wa kawaida. Anasema inawezekana naongea na nabii. Na kuthibitisha kwamba naongea na nabii, akamuomba Yesu, akamwambia hebu nipe hayo maji ambayo ni tofauti na haya maji yaliyoko kwenye kisima cha Yakobo, ambayo tumerithi hiki kisima kutoka kwa Yakobo. Naomba hayo maji, nipe maji, nipe maji ninywe. Yesu akamwambia, umeshayapata. Nipe maji ninywe, maji ya uzima. Yesu anasema umeshayapata. Haleluya, haleluya. Kuna wimbo mwingine unasema, pana jito lina maji mazuri yaenda ulimwenguni, wanywao maji haya wafurahi, nawe yateke unywe. Siku ile mwanamke Msamaria alipokunywa yale maji, alihisi kupumzishwa, alihisi kutuliwa mizigo ya dhambi. Alipoenda msalabani. Haleluya, haleluya, haleluya. Alipotuliwa mizigo yake na Yesu, akapata amani ambayo alikuwa hajawahi kuipata, akapata furaha ambayo alikuwa hajawahi kupata. Mabadiliko makubwa yakatokea ndani yake, na mabadiliko yale yakamsababisha akasahau hata kitu kilichomfanya aje pale kisimani. Maandiko yanasema akauacha mtungi wake pale pale. Haleluya! Akauacha mtungi wake pale pale, hakuona hata thamani.
Ya kawaida, kwa sababu amepokea zaidi ya maji. Na maandiko yanasema sababu ya kuacha ule mtungi pale ni kwa sababu ya kwenda kuwaambia watu wote wa mjini, kwenda kuwapelekea ushuhuda wa yale ambayo Yesu aliyafanya katika maisha yake. Haleluya! Alipofika kule mjini, hakujali wale waume zake ambao walikuwa wanamkosesha, akaanza kuwaambia, nimekutana na mwanaume wa wanaume, nimekutana na Masihi aliyeandikiwa. Njoni nanyi twendeni mkaone. Haleluya! Twendeni mkashuhudie wenyewe. Kama hamwamini, twendeni. Maandiko yanasema wale watu katika kijiji cha Sikari wakatoka wote wakaenda mahali ambapo Yesu alikuwa. Na walipofika pale, Yesu akawaambia neno lake. Haleluya. Akawaambia neno lake. Hakuna tumaini jingine isipokuwa tu ni neno la Mungu. Neno hili hili ambalo watu wanalipuuza, neno hili hili ambalo watu wanalitilia mashaka, ndio lenye uwezo wa kuokoa, ndio lenye uwezo wa kuponya, ndio lenye uwezo wa kufungua. Na waliposikiliza wakamshukuru mwanamke Msamaria, wakasema asante kwa sababu hatujapoteza muda wetu kufunga maduka yetu, kuacha shughuli zetu, hatukupoteza, bali tunakushukuru, tunasema asante kwa kutuambia habari hii. Ni jambo la baraka kiasi gani kwa mtu ambaye umemwongoza kwa Yesu anapokushukuru, anaposema mimi nilikuwa naelekea jehanamu, lakini wewe ndio umekuwa sababu ya mimi kubadilisha mwelekeo. Bila wewe sijui ningekuwa wapi. Ni kweli Yesu alinifia pale msalabani, lakini kama wewe usingekuja nisingeweza kuokolewa, nisingeweza kujazwa Roho Mtakatifu. Unaona umuhimu wa wewe kuwaendea watu na kuwaambia habari za Yesu. Maandiko yanasema Mungu alimtuma malaika kwa Kornelio, akamshuhudia, akamwambia, akampelekea habari ya kwamba sadaka zake na sala zake zimesikiwa mbinguni, lakini anahitaji mtu. Malaika asingeweza kumaliza kila kitu. Kulikuwa na nafasi ya mtu, kulikuwa na nafasi ya Petro, na ndio maana malaika anamwambia tuma watu waende Yafa, watamkuta Petro. Haleluya. Waongozane naye waje, naye atakuambia ya kupasayo kutenda. Na tunaona Kornelio akafuata maelekezo yale ya malaika na akatuma watu wakaenda Yafa. Petro alipokuja, walikuwa na utayari wa kupokea. Maandiko yanasema wakamwambia Petro, Kornelio anamkaribisha Petro. Haleluya. Anamkaribisha Petro, anamwambia tumekusubiri, tumeshajiandaa kupokea yale yote ambayo Mungu amekuagiza utuambie. Maandiko yanasema kutokana na utayari wa Kornelio na watu wa nyumbani mwake, Petro alipokuwa tu anaendelea kuhubiri, hata kabla hajamaliza, hata kabla hajawaambia tuombe maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwenyewe akaingilia kati akawabatiza, kwa sababu alikuwa na kiu ya kupokea. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Maisha ya kuendelea katika ushirika mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kinachofanya maisha kuendelea ni kuendelea na safari iliyoanzishwa na Yesu. Tayari tumeshaona Mariamu Magdalena na wenzake wakiendelea, hata kama kule mbele kulikuwa na vikwazo, lakini Mungu aliondoa vikwazo. Kwenye Wafilipi 1:6 anasema yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza, ataikamilisha. Mungu hafanyi jambo lolote akaishia njiani kama wanadamu tunavyokuwa. Mungu lengo lake ni kukamilisha kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaendelea mbele asifanikiwe, kama ilivyokuwa kwa Maria Magdalena na wenzake. Tunaona Mungu aliwafanikisha. Endelea mbele na Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo atakufanikisha katika njia. Huwezi kuendelea mbele bila kuwa na maisha ya kumpenda Mungu. Haleluya. Maisha ya kumpenda Mungu au maisha ya kumpenda Yesu ni maisha ya kujitoa na kutoa. Haleluya. Tayari tumeshaona Maria Magdalena na wenzake walikuwa na maisha ya kujitoa. Walijitoa wenyewe, lakini walitoa pia. Wakati wanaenda kaburini, maandiko yanasema walichukua nini? Hawakwenda kaburini mikono mitupu. Unajua hii habari, unajua siasa imeingia hata kanisani. Tuombee sadaka, Mungu wabariki hata wale ambao hawakutoa. Wapi imeandikwa hiyo? Yule mjane ambaye alikuwa anaonekana maskini alitoa senti 2 ambazo alikuwa amebakisha. Hakuna mtu ambaye hana cha kutoa. Si utoe hata viatu vyako, Utembee pekupeku, uchomwe mbigili ili upate akili ya kutafuta hela ya kutoa. Ujifunze kutoa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Usimwombee, hayo ni maombi batili. Eti ninamwombea na yule ambaye hajatoa apate, Mungu ambariki amsaidie. Atabarikiwa lakini hataleta kutoa. Na inawezekana sio kwamba hajabarikiwa, anacho cha kutoa ila ni uchoyo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu hauko katika vitu alivyonavyo. Huwezi kukosa cha kutoa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kama unampenda Mungu, hutashindwa kujitoa na kutoa. Tunaona upendo ulioonyeshwa wa Maria Magdalena na wenzake. Yesu hayupo katika mwili, upendo wao imebaki maiti wao ambao ndio wanafikiria kwamba wataikuta kaburini, lakini wako tayari kutoa hata kwa maiti. Upendo wa ajabu. Mara nyingi sasa mtu akishakufa, hata kama ni mume wako au mke wako, yaani mkishazika tu, habari yake imeishia hapo hapo. Hata ile ulivyokuwa unasema baby, sijui sweet, sijui nani, hakuna cha sweet wala nini. Siku hiyo hiyo mtu mwingine anaanza kutamani kuoa mke mwingine, na kama alikuwa nao wa mpango wa kando, anasema tayari, anasema huyu ameshakufa, tumezika, naenda kwa huyu spare. Watu wanasemaga spare. Upendo wa Mungu kweli. Hapo kuna upendo wa Mungu. Hapo kuna upendo wa kweli. Hapo kuna upendo wa agape. Lakini tunaona hata Yusufu na Yusufu wa Arimathaya, upendo wake wa ajabu, akatoa kaburi lake ambalo liliandaliwa kwa ajili yake Yesu azikwe, na akanunua na sanda. Na sanda aliyonunua ilikuwa ni kitani safi, ile kitani ya gharama, ile high quality. Ndio sanda ambayo Yesu alifungwa nayo, sanda ya gharama. Na Nikodemo yeye akatoa manemane, mafuta ya thamani ya kumpaka Yesu, ya kupaka mwili wa Yesu. Sio kwamba mwili wa Yesu haukupakaliwa mafuta ndio maana hawa Maria Magdalena na wenzake walikuwa wanapeleka hayo mafuta, walikuwa tu wanaenda kuongeza. Ile manemane ni mafuta ya thamani ambayo yanahifadhi mwili wa Yesu usiharibike. Na hapo wanatheolojia wanabishana kidogo, wanasema mafuta ambayo Nikodemo alikuwa Nikodemo ambayo alikuwa ameyatoa, wengine wanasema alikuwa ni lita 100, lakini wanasema hayo ni mengi sana, yasingeweza kutumika yote. Wengine wanasema ni lita 1, na wanasema hiyo lita 1 thamani yake ilikuwa sawa na mshahara wa Nikodemo wa mwaka mzima. Unaona watu walivyokuwa na moyo wa upendo. Mtu ameshakufa, na ukitaka kujua rafiki wa kweli ni wakati wa matatizo, wakati wa shida. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, pendaneni. Na baada ya yeye Yesu kuondoka, Kanisa lilipitia katika mateso makali. Watawala walipoinuka na kuwapinga na kupinga imani yao, mitume wakaanza kuuawa, na ndio maana mitume karibu wote wa Bwana waliuawa isipokuwa Yohana Mbatizaji. Mtume Yohana, sio Yohana Mbatizaji. Na vipindi vile kanisa la kwanza walipokuwa wanauawa hawakukubali, kwa sababu Yesu aliwaambia wapendane. Hawakukubali hata maiti ya mmoja wao iachwe, na walikuwa wanajificha kwenye maandaki. Kwa hiyo zile maiti za ndugu zao walihakikisha wanazibeba na watazipeleka wapi? Kwa sababu wao wenyewe wanauawa, wao wenyewe wanawindwa kama wanyama. Wangezipeleka wapi? Hawakuwa na namna nyingine, walibeba zile maiti za ndugu zao wakaingia nazo mpaka kwenye yale maandaki. Hawakujali harufu, hawakuwa hata na manemane, hawakuwa na kitu chochote, hawakuwa na dawa za kuhifadhi zile maiti, lakini zile maiti zilioza wakiwa mle mle, wanalala mle mle. Hawakuhisi hata harufu mbaya, hawakuona hata kinyaa. Unaona upendo wa ajabu. Ndio mwimbaji mmoja anasema, upendo hauwi katika maneno, unaonekana kwa matendo. Huonekana wakati wa nini? Hauonekani wakati wa raha, huonekana wakati wa shida, wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo ndipo utakapojua walio upande wako na ambao hawako upande wako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naona hata Kleopa na mwenzake ambao wanaliwakilisha sasa kanisa kama mimi na wewe, na wao pia walionyesha upendo wao, na maandiko yanasema waliweza hata kuonyesha upendo wao kwa Yesu, hata nyuso zao zilionyesha kwamba hawa watu hawajapendezwa na kile kilichotokea. Wanaonyesha kwamba walikuwa wanampenda Yesu kwa upendo wa kwanza. Wanatembea wakizungumza tu habari za Yesu. Wakawa wananena mema kuhusiana na Yesu. Yesu ambaye walimfanya kiongozi wao. Yesu ambaye walimfanya tumaini lao. Wakati tulionao, maandiko yanasema, Mtume Paulo anasema, ndugu, nataka mwatambue wale wanaowaongoza, kwa sababu wanakesha kwa ajili yenu usiku na mchana kuwaombea na kuwatafutia chakula. Lakini ndio hao hao badala ya kuwatambua na kuwanenea mema, vinywa vya watu vimejaa maneno mabaya kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Unaona, Yesu aliwatokea hawa kwa sababu walikuwa wamsemi Yesu vibaya. Ndio sababu akawatokea Kleopa na wenzake, na akawa na ushirika nao, akatembea nao njiani, akizungumza, akiwaambia maneno yaliyohusu ufalme wa Mungu. Na maandiko yanasema jua lilipokaribia kuzama, Yesu akajifanya kama anawaaga. Walipokaribia sasa kufika nyumbani waingie, anasema sasa tuachane. Wakamkaribisha. Faida ya ukarimu. Akasema tusiachane, tumeongea mengi, karibu. Tumekuwa na ushirika wa neno la Mungu, karibu tuwe na ushirika pia hata wa chakula. Maandiko yanasema walipokuwa wanakula, Yesu akamega tonge, sijui aliwapa, sijui alifanyaje, sijasoma vizuri hapa. Macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua kwamba mtu ambaye walikuwa wanamnenea mema kumbe ni Yesu. Hebu fikiria sasa kama wangekuwa wanamnenea mabaya. Yaani unamsema mtu vibaya kumbe ndio huyo huyo mko naye. Kama mwanamke Msamaria anasema tunajua anakuja Masihi. Yesu anamwambia mimi ninayesema nawe ndiye. Je, angekuwa anasema kwamba angekuwa anamsema Masihi vibaya, kumbe ndio huyo yuko naye pale. Biblia inasema msisahau kuwafadhili wageni, kwa sababu kwa kufanya hivyo wengine wamepokea malaika pasipo kujua. Unajua viongozi wa kweli ambao wanasimama katika neno la Mungu wanafananishwa na malaika. Ndio maana kwenye zile barua za makanisa saba ya Asia kwenye Ufunuo anasema, na kwa malaika lililoko Laodikia andika. Maana yake kiongozi wa kanisa la Laodikia ndiye anayeandikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakosea kama walivyofanya wakati ule, wanasema huyu ni mwana wa Yusufu, mwana wa seremala. Miaka hii 30 tunamjua vizuri, amezaliwa, amekuwa, lakini kwenye hii miaka mitatu hapa eti ndio anajifanya yeye ni mwana wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe macho ya kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Lakini tunapoendelea tunakuwa na maisha ya kuishi kwa imani. Haleluya. Haleluya. Tayari nimeshasema kwamba Mariamu Magdalena na wenzake walikuwa wanaenda kule kaburini kwa imani bila kujua kitakachotokea. Na kwenye Waebrania 11:1 anasema basi imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo imani vile vile kuna imani ambayo ni karama. Sasa sielewi kama karama ya imani ndio ilitenda kazi siku hiyo kulingana na wakati ambao ulikuwa mgumu, sielewi. Lakini tunaona wao waliweza kuwa na maisha ya kuishi kwa imani. Kwenye Waebrania 11:6 anasema yeyote anayemwendea Mungu aamini ya kwamba Mungu yupo, na kwa sababu Mungu yupo huwapa thawabu wale wanaomwendea. Waebrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haipendezwi naye.
Ni wakati gani wa kuishi kwa imani? Ni wakati ambao huoni mbele, hujui mbele kuna nini, lakini unajua mimi sijui, lakini Mungu anajua. Ayubu akasema, yeye ajua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Ayubu aliyasema hayo akiwa kwenye kipindi kigumu sana, kipindi cha mateso makali. Na kwenye Mithali anasema, umtumaini Bwana wala usitegemee akili zako, na utakapomtumaini yeye atanyosha mapito yako, yeye atatengeneza njia yako, yeye atafanya njia pasipo na njia. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ya kuishi kwa imani na kuona matokeo. Mtume Paulo anasema kama Yesu hakufufuka basi imani yenu ni bure. Maana yake ni nini? Basi hiyo imani yenu haina matokeo, imani yenu haina matunda. Na tunaona baada ya Yesu kufufuka, mmoja kati ya wanafunzi wake Thomas alikuwa haamini. Yesu kwenye ufuatiliaji wake anamkuta Thomas, anamwambia, kwa sababu Thomas anaambiwa, jamani, Yesu ameshafufuka na tumekutana naye. Na maandiko yanasema Yesu sijui alikuwa wapi wakati Yesu anakutana na wenzake. Anaambiwa, anasema mimi hapana, nisipotia vidole vyangu kwenye mikono yake na nisipoweka mkono wangu mzima pale ambapo mkuki alichomwa ubavuni, nikaingiza mkono wangu mzima, bado siamini. Yesu anamfuatilia, anamwambia, njoo Thomas, ingiza kidole chako kwenye mikono yangu, ingiza na mkono wako kwenye ubavu wangu, ili usiwe yule asiyeamini bali yule aaminie. Ili uwe mtu anayeishi kwa imani, sio kwa kuona, sio kwa kutegemea hiyo milango mitano ya fahamu. Unajua hapo Thomas alikuwa anategemea nini? Milango mitano ya fahamu. Na imani inavuka. Imani, unaposema una imani, ni zaidi ya hiyo milango mitano ya fahamu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yoshua na Caleb nao wale wapelelezi walipoleta habari, wale wapelelezi 10 wameleta habari za kukatisha tamaa baada ya kwenda kupeleleza Kanaani, wakawavunja watu moyo, watu wakaanza kulia, wakasema turudi Misri. Wameshasahau kwamba walipovuka bahari ya Shamu Mungu alitenda miujiza. Hata wangerudi Misri, nani sasa angewatendea muujiza ili bahari ifunguke warudi Misri? Unaona, unapopoteza imani akili inaharibika, hata huwezi kufikiria zaidi. Wanafikiria vitu ambavyo haviwezekani. Lakini Yoshua na Caleb, wapelelezi wawili kati ya wale wapelelezi 12 waliotumwa kule, wakawaambia, msifanye hivyo ndugu zangu. Ni kweli kule tuliona hayo majitu, lakini Mungu ameshayaondoa. Yoshua na Caleb wakaamua kuishi kwa imani. Ni kweli watu wote wamebadilika na wanataka kuwadhuru watumishi wa Mungu.
Lakini imani, kuishi kwa imani ukawasaidia. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haipendezwi. Lakini kuendelea katika ushirika mpya ni maisha ya kupatiwa nafasi nyingine ya kutengeneza. Kwenye Marko 16 mstari wa 7 tunasoma hivi maneno ya yule kijana waliyemkuta Mariamu Magdalena. Tunasoma hivi: lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Unaona, huyu kijana ambaye tunajua kwamba alikuwa ni malaika anawaambia Mariamu Magdalena na wenzake, anawaambia watakapomkuta Yesu. Lakini hakusema tu atakapomkuta Yesu, anaongeza anasema, anamtaja Petro. Kwa nini Petro anatajwa? Yaani mtu akikutaja jina kwamba na fulani au nenda kawaalike watu fulani, lakini na fulani, ina maana kuna mkazo wa yule aliyetajwa jina kuwepo. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo tunachokiona hapo, Yesu au malaika ambaye alikuwa anawapatia yale maelekezo alijua kinachoendelea, kwamba Petro na wenzake waliovunjika moyo wanahitaji kupewa nafasi nyingine. Ni kweli Petro alipatiwa nafasi ya kumkiri Yesu, lakini akamkana na akakata tamaa. Maandiko yanasema Petro alipoona jogoo amewika na akamtazama Yesu, akakumbuka kile Yesu alichomwambia. Maandiko yanasema akalia, akalia, akajutia, imekuwaje nimemkana Bwana wangu? Sababu gani zilizonifanya nimkane Bwana wangu? Kwa hiyo hilo jambo lilimfanya anyong'onyee, na badala ya kufikiria na kuishi kwa imani akafikiria kurudi nyuma, kurudia nyavu zake. Lakini hapa tunaona Petro anapatiwa nafasi nyingine ya kutengeneza. Pasaka ya leo Mungu anakupatia nafasi nyingine ya kutengeneza, na usiichezee. Usiichezee nafasi hii. Usiichezee na kusii kwa huruma zake Mungu. Usiichezee nafasi hii. Na hasa wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu kama huu siku ya leo. Mungu aliyempatia nafasi Petro na wenzake, Mungu aliyempatia nafasi Tomaso ya kutengeneza kwa sababu hakuwa na imani, ndiye yule yule asiyebadilika, niko ambaye niko, ndiye anayekupatia na wewe nafasi siku ya leo. Usichezee nafasi hii. Usije ukawa kama Esau.
Alichezea nafasi yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza, na hata alipoitafuta kuipata, kwa sababu tayari hiyo nafasi ilienda kwa mtu mwingine. Maandiko kwenye Ufunuo yanasema, nimekupa mlango ulio wazi, kwa sababu una nguvu kidogo, unatakiwa tu uingie, unatakiwa tu utubu. Anasema usipofanya hivyo nitakiondoa kinara chako. Kuna wakati ambapo Mungu anasema na wewe, na wakati huo ndio Biblia inasema wakati uliokubalika ndio sasa. Usiairishe, kwa sababu hujui yatakayozaliwa na siku moja. Maandiko yanasema usijisifie kwa ajili ya kesho, hujui yatakayozaliwa na siku moja. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Pasaka ya wakati huu ni ya matengenezo. Jambo la mwisho, Mungu anapokupatia nafasi nyingine ya kutengeneza, anakuwa na mwanzo mpya. Haleluya. Anayafanya yote kuwa mapya. Anayafanya yote kuwa mapya katika maisha yako. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuendelea mbele ni kuanza ukurasa mpya katika damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani. Kuishi kwa kutegemea damu ya Yesu. Na tunafahamu Yesu alipozaliwa alizaliwa na kuishi katika desturi za Kiyahudi, lakini baada ya kufufuka mambo ya Kiyahudi yaliishia hapo hapo na kuwa Mwokozi wa ulimwengu wote, kwa sababu alishinda kifo, alimshinda shetani, na kwa kufanya hivyo akafungua ukurasa mpya na ushindi kwa kanisa lake. Haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Na ushindi nilioupata haukuwa kwa ajili yangu, bali ulikuwa kwa ajili yenu. Kwa hiyo kama mimi nilivyoshinda, na ninyi pia ni washindi. Kwenye ile Mathayo 16:18 alimwambia Petro, katika mwamba utalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo inatokea tunapokuwa na maisha ya kujiunganisha na Yesu.
Na tunajiunganisha na Yesu kwa namna gani? Yesu anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tunaona maisha ya Mariamu Magdalena pamoja na wenzake, jinsi alivyoweza kupata ushindi, jinsi walivyoweza kupenya, jinsi walivyoweza kupenya katika hili jaribu kubwa ambalo liliwapata na wakashinda, ni kwa sababu walijiunganisha kwa Yesu, walijitia nira ya Yesu. Na Yesu anasema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo maisha ambayo yanakuwa na mwendelezo. Haleluya. Hayo ndiyo maisha katika ushirika mpya. Haleluya. Haleluya. Ndiyo maana Mtume Paulo anapenda kusema kila wakati, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Tunaweza kusimama. Shangilia Mungu zaidi kwa ajili ya neno. Haleluya. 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 Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Upendo wa Yesu Kristo ni wa ajabu sana. Vile alivyokupenda hata akajitoa msalabani, anaendelea kukupenda tena. Vile alivyowapenda watu wakati ule na kuwahurumia, anaendelea kukuhurumia na wewe pia, kwa sababu tayari alishalipa gharama pale msalabani. Tayari alishachukua dhambi zako na dhambi zangu, akasema imekwisha. Huna sababu ya kuendelea kuteseka na kitu kingine chochote. Huna sababu ya kuendelea kuteswa na dhambi. Huna sababu kuendelea kuteswa na nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina. Huna sababu ya kuteswa na magonjwa mbalimbali. Pasaka ya leo, Mungu anakupatia nafasi nyingine, nafasi nyingine ya kutengeneza. Na ukishatengeneza, basi hata yale mahitaji mengine, kama neno la Mungu linavyosema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hayo mengine utayapata tu. Hebu kila mmoja wetu amwambie Mungu, amshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupatia. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa neno lako, neno lako ambalo halitashuka bure, neno lako ambalo litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Ninakusihi siku ya leo, neno hili lenye uweza na mamlaka likapenye ndani ya moyo wangu, likalete mabadiliko uliyoyakusudia. Nianze kuishi maisha mapya, nianze kuishi maisha ya ujasiri, nianze kuishi maisha ya amani, nianze kuishi maisha yenye mwelekeo mzuri. Hebu twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako, neno lako ulilolituma. Umesema unalituma neno lako, na unapolituma neno lako Linapotufikia neno lako linatuponya. Linapotufikia neno lako linatufungua. Linapotufikia neno lako linauisha. Linapotufikia neno lako linaleta amani. Linapotufikia neno lako linaleta faraja. Asante kwa neno lako lililo hai. Asante kwa neno lako lililo na nguvu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu msaidizi uliyetupa. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ni kiongozi. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu anayetufundisha. Nakushukuru Bwana. Libarikiwe jina lako Mfalme. Uhimidiwe Jehova Jire, Jehova Shalom, Jehova Rafa. Wewe ni amani yetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni nguvu yetu. Neno hili likafanyike baraka kwa kila atakayesikia. Neno hili likalete mabadiliko kwa kila aliyesikia. Tunasimama kinyume na mipango mibaya ya yule adui, ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Tunamwekea mipaka ya damu ya Yesu. Hana mamlaka wala sehemu katika ujumbe huu, wala kwa watu wote ambao Mungu unawakusudia waweze kusikia ujumbe huu. Hana uwezo wa kuwazuia katika jina la Yesu. Wewe Mungu unayewaongoza watu wako katika jina la Yesu, katika njia iwapasayo, ukawawezeshe sasa Bwana wa majeshi, neno hili likawa na matokeo. Tusaidie Bwana wa majeshi kuchukua hatua ya kutendea kazi neno hili, kwa sababu neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo, neno lako lina ushindi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mbariki kila mmoja ambaye ametoa muda wake kwa ajili ya kusikia ujumbe huu katika jina la Yesu, na baraka zako ziweze kuandamana naye katika jina la Yesu. Na wewe Mungu utaendelea kutukuzwa, na wewe Mungu utaendelea kusifiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu unastahili kupokea utukufu, Mungu unastahili kupokea sifa. Baraka na uweza zina wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu. Tunakurudishia sifa na heshima kwa kila mmoja wetu. Wewe uliye mchungaji mwema, uliyeutoa uhai wako kwa ajili ya watu wako, unajua mioyo ya watu wako ambao wamefuatilia na wamekubali kuitumia nafasi hii nyingine ambayo umewapatia. Roho wako Mtakatifu aendelee kuwashuhudia juu ya habari ya dhambi, haki na hukumu. Roho wako Mtakatifu azidi kuwaongoza katika malisho ya majani mabichi, na wewe Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mwema utawashibisha katika jina la Yesu. Utaondoa kiu mbaya na utawapa kiu njema ya kutamani maji yaliyo hai, kiu njema ya kutamani Roho Mtakatifu. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Shangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi. Haleluya. Nitawatamkia maneno haya ya baraka na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukupa amani. Tuseme pia neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awatendee mema. Haleluya.